Katika hali isiyo ya kawaida leo kuna moja kati ya video ambayo imetrendi zaidi kupitia kurasa za mitandao ya kijamii, hasa hasa kwenye mtandao wa Instagram, ikimhusisha jamaa mmoja kutokea huko mkoani Morogoro ambaye ameonekana. Kuna moja ya video ambayo ikimuonesha kijana huyo akiwa anaichana Quran tukufu na kuitemea mate kisha kuitupa chini, kitendo ambacho kimesababisha watu kuanza kujaji kwa nini jamaa huyo amefanya kitendo hiko. Lakini kipindi ambapo alikuwa anaonyesha tukio hilo, amehojiwa na watu ambao walikuwa wanamshoot hiyo video, kwa nini anafanya kitendo hiko. Mwenyewe anajibu kwamba ameokoka na anaichukia Quran, hivyo imesababisha yeye kuichana Quran tukufu, kitendo ambacho pia kimeanza kuzua migogoro mingi sana kupitia kona mbalimbali, hasa katika imani tofauti za kidini. Kijana huyo aliyefahamika kwa jina la Daniel Maleki mwenye umri wa miaka 30, mtumishi wa halmashauri ya wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro, afisa kitengo cha biashara, amefikishwa katika mahakama ya wilaya ya Kilosa baada ya kuchana kitabu cha Quran. Kamanda polisi mkoa wa Morogoro Wilbrod Mutafungwa amesema tukio hilo limetokea mtaa Uhindini, kata ya Kasaki, wilaya ya Kilosa, ambapo mtuhumiwa amefikishwa mahakamani kwa kosa la kuudhi na kukashifu. Tumeiomba mahakama kutotoa dhamana kwa mtuhumiwa huyo chini ya kifungu namba 148 kifungu kidogo cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai kwa ajili ya usalama wake. RPC Mutafungwa ameyasema hayo. Mtuhumiwa amepelekwa mahabusu katika gereza la Kiberege Kilombero na amenyimwa dhamana kwa sababu ya usalama wake. Atarudi mahakamani Februari 20 mwaka huu shauri lake litakapotajwa tena. Tofauti na mtuhumiwa huyo kupelekwa mahabusu, pia waziri wa TAMISEMI Selemani Jafo ameagiza mtumishi wa serikali huyo Daniel Maleki kusimamishwa kazi mara moja kwa kosa la kuchana na kuchoma moto Quran. Waziri Jafo amemwagiza mkurugenzi wa halmashauri ya Kilosa kufanya uchunguzi wa tukio hilo na kuchukua hatua stahiki mara baada ya uchunguzi utakapokuwa umekamilika. Waziri huyo amesema kitendo hicho kilichofanya mtumishi huyo ambaye yupo chini ya ofisi ya rais sio sahihi na jambo hilo halileti afya kwa jamii. Kwa upande wake RPC Morogoro Wilbrod Mutafungwa amethibitisha kukamatwa kwa Maleki kwa kosa hilo la kuchoma moto na kuidhihaki Quran. Tukiachilia mbali maamuzi ya kiserikali, tayari mamlaka husika inayosimamia miongozo mbalimbali ya dini ya Kiislamu nayo haikuweza kukaa kimya. Baadhi ya viongozi mbalimbali wanaoshughulika na baraza hilo wameifungukia na kuiambia serikali kuwa inapaswa kuwa makini na vijana na tabia kama hizo ili kuepuka machafuko mbalimbali ya kidini hapa nchini Tanzania. Lakini pia baraza hilo mkoani Morogoro limeishukuru serikali kwa hatua iliyochukua juu ya kijana huyo.